Tuko sehemu gani?
Hapa ni Ununio Beach. Ununio Beach ya.
Iko sehemu gani?
Ununio Beach iko maeneo ya Kunduchi.
Wewe unafanya biashara au unaokoa?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo, beach boy.
Beach boy.
Yeah.
Hii swala la kuokoa unajitolea au umeajiriwa?
Ili swala bwana tunajitolea tu, hatujaajiriwa kwa sababu wateja zetu wenyewe ndio kama hivyo wanajua kuogelea, wengine hawajui kuogelea.
Ah, kwa kumbe mnaangalia pia na usalama wa wateja wenu hapa.
Usalama wa wateja wanaokuja huku beach.
Kwa hapa wewe unauza nini?
Mimi nauza nguo na kodisha maboya ya kuogelea. Hivyo biashara ndio zinaendelea hivyo.
Sasa kwa nini umeamua ujitolee kuokoa watu? Wewe kama wewe.
Kutokana na mazingira ambayo tulikuwepo haya, inakuwa ngumu sana kumwacha mtu kipindi anateseka kwenye maji, ni lazima tujitolee pasipokuwa na malipo ya aina yoyote. Akitoka salama si ndio furaha yetu, kwa sababu hatuhitaji hiyo siku itokee sijui mtu kafa kwenye maji afu jina litakuwa linaharibika la Ununio Beach.
Mpaka sasa hivi ushaokoa watu wangapi?
Hadi sasa hivi nishaokoa watu kama 15. Yeah.
Unaweza ukanadisia mtu mmoja ambaye umemwokoa hautaweza kusahau au ilikuwaje?
Yeah, mtu mmoja yuko jamaa mmoja na mwanamke wake. Amekuja watembea kama hivyo fukweni. Nikawakaribisha, lakini mwisho wa siku wakanijibu kwa dharau sana. Sisi tunaweza kuogelea. Jamani, karibuni maboya yapo ya kuogelea. Akasema hapana, sisi tunajua kuogelea. Kwa sababu mtu akisha kujibu anajua kuogelea, huwezi kumlazimisha.
Sawa sawa.
Eti bwana chukua chukua, hapana, huwezi kumlazimisha kwa sababu ashatamka mwenyewe anajua kuogelea, mwache. Kweli mwisho wa siku ameenda kwenye maji. Alivyoenda kwenye maji, maji hajajua kama anarudi. Naona sasa mwisho wa siku maji yamemzunguka. Baada ya kumzunguka maji, ameingia kwenye maji mengi. Anajaribu kutoka, jamaa akamwacha mwanamke wake, anakimbia. Na yeye alipokimbilia kuna maji mengi. Kile kitendo mimi nikafanya nini? Nikaona. Mimi jambo la kwanza sikufikiria kile kitu ambacho alichonijibu mara ya kwanza. Nikatoka na boya langu nikaenda nikamtoa, nikamrudisha mchikavu. Nikarudi tena nikamchukua yule mwingine, nikamrudisha mchikavu. Mwisho wa siku mimi sijazungumza kitu chochote, ila isipokuwa wakaniuliza tu, tukulipe shilingi ngapi? Nikasema hapana, haina haja ya kusema ukanilipa, lakini isipokuwa zile kauli zako ndio zimenilipa mimi. Hivyo yani.
Bwana, ulijisikiaje baada ya kuokoa?
Mimi nilijisikia fresh tu, ila isipokuwa yule mwenyewe alijiuliza maswali mengi sana kutokana na kauli yake ya mwanzo aliyokuwa nimenijibu.
Ungetoa sasa angalizo gani kwa watu wanaokuja kutembelea beach ili wasipate matatizo ya kuzama kwenye maji au nini? Wewe kwa sababu si ni mzoefu?
Sasa, yani asilimia kubwa mwananchi ni mbishi sana, ama binadamu ni mbishi sana. Hata kama ukimwelekeza jambo, tunapambana nao hivyo hivyo, lakini ni wagumu sana binadamu.
Fika hapa Ununio Beach bana, uje kwenye anaitwa nani? Samata Fashion. Hii ndio biashara yake bana. Hii ndio biashara yake, anauza. Unauza nini hapo umesema?
Nguo za kuogelea.
Nguo za kuogelea nini?
Pamoja na maboya.
Pamoja na maboya. Lakini story yake zaidi ambayo imenivutia ni uokoaji wa watu.